Hujawahi kujua. Niliumia kuliko. Yaani nilikuwa namchukia hata nikimwona akipita hivi. Yaani nilikuwa nahisi kama, yaani sijui nilikuwa nahisi nini. Yaani nilikuwa namchukia hata nikimwona mbele yangu. Yaani nilikuwa sitamani. Yaani nikaona kama ulishindwa kunihifadhi huku, why mimi, yani tuwe karibu, tunaongea nini? Napiga story gani? Sawa, vitu ungethamini kusema kwamba hivi vitu kama sio vya huyu mtu, basi hata ni vya mtoto wangu. Pia hakuthamini hilo. Kwa hiyo, eish. Yaani kwa kipindi kile, yani ila sometimes Mungu anaweza ukawapata kitu kama hicho, kumbe Mungu kuna mlango ambao anakufungulia.
Kweli kabisa.
Alivyofanya hivi huwezi amini. Niliumia muda mfupi, yani niliumia, nilijika, yani kuna kitu kilikuja kama ushujaa. Kwamba lishatokea. Yani ndio lishatokea, ndio nishadhalilika. Hivyo hata ukiingia hata ma YouTube huko utakutana na hivyo vitu. Okay. Nifanyeje? Nikasimama
Kama mwanamke sasa.
kama mwanamke sasa.
Maana mwanamke akiumia huwa analia alafu anasimama.
Yeah. Nikasimama kweli. Mungu akajalia pia nikapata mtu ambaye alinisaulisha. Yani unajua unapata mtu ambaye anakuelezea vitu vya maisha ambavyo anakuambia yani sio, yani anakupa moyo ambaye usijali. Ilo mbona dogo, kuna kubwa la watu ambalo limetokea hujawahi kulijua. Mbona unajua maneno ya hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo nikajikuta nimesahau kwa kila kitu ile kaka.
Na mtoto vipi? Alikuwa anamhudumia?
Mtoto niko naye.
Probably ahudumii mtoto.
Sijawahi kuona.
Na ni muda gani hajamhudumia mtoto wake wala kumuona? CHALZ BABA mtu maarufu, hujua hizi story. We need to find him and balance this, right? Journalism ethics. I think we're going to look at him. Mtoto anavyokuwa labda anakuuliza mama, baba yuko wapi? Au nataka hiki, nataka hiki. Umeniambia wote wanasoma, ada nini? We mwanamke peke yako, watoto wawili, alafu you look young still, bado unaonekana ni wanaitwa young woman, you know? Inakuwaje? Unamuuliza naomba ada labda.
Bahati nzuri namshukuru Mungu, Mungu ananipatia riziki ya. Kwa hiyo najitahidi sana kupambana kiasi kwamba mimi mwanangu yani hafikirii kuhusu baba. Yani hawezi kukaa kuna sababu hamuoni. Mtu atamuuliza mtu ambaye anamuona, unajua hata mara moja mbili tatu, lakini kama mtu hamuoni hawezi kukaa kuambia eti mama baba yuko wapi? Mama shuleni hivi na hivi. Akipata kitu chochote shuleni atakuja kuambia mama. Yaani ameshindwa atamfuata sister yangu mkubwa. Akamwambia mami kuna shuleni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani hivi, so napambana kiukweli. Yeah.